Mtazamaji wa KCLtv, kumbuka nilikuahidi nitakuwepo tena siku ya leo tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2020 katika kanisa la Anglikana. Na leo niko maeneo haya. Leo utaenda kuona vitu vizuri sana vinavyoendelea. Ibada ya leo itakuwa ni ibada ya tofauti, ni ibada ambayo watu wengi watakuwepo na itakuwa ni ibada ambayo imefurikwa na Roho Mtakatifu. So usiache kufuatilia kipindi cha leo, nilikutaarifu kitakuwa ni cha tofauti sana, na kweli leo utaenda kuona. Tufuatilie katika YouTube channel yetu, mpendwa mtazamaji, usiache.
Ni mwisho, haijalishi unakuona ni panzi, lakini Bwana anakuona ni mwanadamu wa thamani.
Alipelekewa Musa huko huko, tena alijua vema kama Mwisraeli kikapu cha maajabu, maajabu. Aliyetoa tangazo, kuweni watoto wote, alipelekewa Musa huko huko, tena alijua vema kama Mwisraeli kikapu cha maajabu, maajabu. Kikapu hakijawahi mwangusha mtu, wamama wanakijua vizuri sana. Kikapu hakijawahi mwangusha kwenye jumba la kifalme bila kujali lolote. Kikapu cha maajabu, maajabu.
Tunakuja
Tunayeambia kila siku maisha yenye ukwasi, maisha yenye shida, yenye shida, yenye vikwazo. Mungu Roho Mtakatifu tukuonyeshe katika jina la Yesu. Tunaachilia moto wako, tunaachilia neno lako katikati yako, tunaachilia kila kitu. Ee Mungu Roho Mtakatifu, ukatuhudumie, ukatuokoe, ukatuponye na jeraha zetu katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba Mungu tena tunashukuru. Wote tuseme amen.
Yesu, nipone Bwana katika roho na katika mwili, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwezi huu, mwezi huu nikuone Bwana ukinitetea, ukinipigania, ukinivusha, ukisema nami kwenye familia, kwenye kazi, kwenye afya, kwenye uzima, kwenye baraka, kwenye biashara, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni vema ukijiepusha na vitu viletavyo makwazo. Ni vema ukijiepusha na vitu viletavyo makwazo.
20 Januari, akakutoa Januari akakuleta leo. Kuna fursa nyingine Mungu anataka aiachilie kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fursa ni nafasi inayojitokeza kwako kwa ajili ya kufanya jambo. Ndio maana Mungu amekuacha Januari yote, kwa sababu ana kitu anataka kukiachilia ndani ya moyo wako, kisaidie familia yako, kisaidie kanisa la Mungu, kisaidie na jamii pia inayokuzunguka. Hiyo ni fursa tosha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namba mbili yake, fursa ni nafasi inayojitokeza kufanya jambo lingine, aidha ni zuri au liwe baya. Na ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, chagueni leo, kutii ni baraka, kuasi ni laana. Kwa hiyo pia nayo ni nafasi ya hapo. Kwa hiyo unapoona umeingia huu mwezi wa pili, uliumwa malaria ukavuka, ulikosa labda kitu fulani, lakini mwezi huu kuna nafasi nyingine tena. Haleluya. Mwambie jirani yako usiogope. Usiogope. Mwambie tena usiogope. Usiogope. Jambo la tatu kwenye fursa. Fursa ni mazingira mazuri yanayojitokeza kwako kwa wakati maalum ili ufanye jambo. Fursa linalojitokeza kwako ili kufanya jambo. Unaweza ukajiuliza nazungumza na kitu gani asubuhi ya leo? Nataka nikwambie kitu kimoja asubuhi ya leo. Unaweza ukaona wewe ni jambo la zito sana kwako unapoenda kuchomeka biashara kati kati ya biashara za wenzako. Na ukiangalia huku kuna watu wakubwa, huku kuna watu wakubwa, lakini Mungu amesema, amekupa maono kwamba kafanya hiyo biashara mahali hapo. Unaweza ukawaza moyoni mwako kwamba ninaanzaje kamsingi kangu kwenye hapa kadogo. Usisikilize sauti yako. Wakati umesema nenda kaweke biashara mahali hapo.
Amina.
Haleluya. Haijalishi watakuona wewe ni panzi, watakuona wewe sisimizi, watakuona wewe ni mdudu, lakini Mungu atakuona wewe ni wa thamani mbele yake. Atakuinua kwa hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Usiogope hao Nefili.
Amina.
Unapotaka kuanza jambo lolote, wanataka kusema kwamba ukianza kuanzia mawazo, wanaanza kusema ni kweli kabisa, hata sisi tunaona uchumi wako ni mgumu. Jitahidi uanze biashara yote, au jitahidi ufanye kazi yote. Unapoanza kutafuta kazi, wanakaa wanasema atapata wapi yule, atapata wapi yule. Lakini unakwenda, unakwenda, Mungu anaangalia ule moyo wako, Mungu anaangalia ile wakati wako, Mungu anaangalia season yako ya ndani, anasema wakati wake umefika, nimetazama moyo, ninakwenda kujibu. Wao wanajiona majitu, wewe wanakuona ni panzi, uko chini kabisa, wanasema kwamba huyu kwako iwe ni mwisho. Saa imefika ya wewe kudharauka kwako iwe ni mwisho. Haijalishi wanakuona ni panzi, lakini Bwana anakuona ni mwanadamu wa thamani. Haleluya. Usifikiri ni jambo rahisi hata waliokuwa maofisini mwao huko. Vikao vya majungu vinavyoendelea, watu wanakaa wanapika kwamba huyu aanguke, huyu aanguke. Nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ni panzi uliokaa pale, lakini una baraka za Bwana. Wewe ni mtu anayekuona una thamani mbele zao, lakini wewe ndio umebeba maono ya ofisi hiyo. Kama unabisha, oh, siku moja sema tuomba likizo, utashangaa watu wote wanapiga simu, uko wapi bwana fulani, uko wapi bwana fulani? Ndipo utakapojua umuhimu wako ukiwepo mahali pale. Kawaulize wababa wanaona wake zao kama si watu. Alafu mmoja waombe kusafiri. Waombe tu baba na safiri unaenda nyumbani. Ulikuwa unaonekana ni kendi hapo nyumbani. Lakini ghafla utaona, unarudi lini mke wangu? Unarudi lini mke wangu? Maana huku nyumbani kuna tabu. Umuhimu wako uko mahali pale. Haiwezekani. Heshima ya mrefu inaletwa na mtu huyu aliyekuwa mfupi hapa chini. Haleluya. Wanefili wapo. Hayo majitu yapo kila sehemu unayopita. Mungu anasema wakati Haleluya. Na ndipo anapoachilia baraka. Sasa angalia cha ajabu mahali hapo. Unapoanza kufight, wanasema atafika wapi? Atafika wapi? Huyu si yule yule kila siku, huyu si yule yule kila siku. Kumbe Mungu anapiga hatua, anapiga hatua moyoni mwako. Anasema kiwango kinapanda, kiwango kinapanda, kiwango kinapanda. Muda unafika, wanashangaa una kiwanja, wanashangaa una nyumba, wanashangaa hey, kumbe yule bwana alikuwa kama masiara, alikuwa anauza tu ndizi mahali hapo. Nataka nikwambie, oh, aliona ndizi, kumbe ndizi ilikuwa ni mlango wa baraka za Bwana. Ndizi zilikuwa ni mlango wa baraka za Bwana. Ndizi zilikuwa ni mlango wa baraka za Bwana. Haleluya. Usisahau. Unaweza kuona ni vitumbua, kumbe ni mlango wa Bwana uko mahali hapo. Halo, ninazungumza na mtu mmoja. Yuko mtu mmoja maarufu, nitolea mfano wiki iliyopita. Anauza ubuyu Zanzibar nzima, anajulikana ubuyu tu. Amejenga nyumba kwa ubuyu. Tanzania inamjua kwa ubuyu na wanamuita si Isa ubuyu. Kwa hiyo wewe usidharau kila ulicho nacho, iwe unauza kisambu, iwe unauza matembele, iwe unauza ndizi, iwe unauza miogo, iwe unauza chochote ulicho nacho, Bwana huangalia hapo ulipo kwanza. Anaenda kupanda, anaandaa mbegu iliyo njema, anaandaa mbegu iliyo njema, na mbegu yake iliyo njema, kwa imani anajua kabisa hii mbegu nilipeleka shambani, kama ni kilo 5 nitapata kiasi fulani cha mahindi yangu.
Amina.
Wewe una nini mikononi mwako? Fanya hichi, mimi tena bado. Unashangaa wazo hilo hilo unamuuzia rafiki yako umekaa naye, na watu wengi wamepigwa mahali hapo. Unasikia huko ndani nianze biashara fulani, alafu unakaa unamwambia rafiki yako nina plani ya kufungua chifu sehemu fulani, anakwambia hivi pale pazuri kweli? Asijui kama anaanza kukutisha. Huyo ni mnafiki katika jina la Yesu. Leo ashindwe. Usiogope anakutisha. Usikilize nani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine mafanikio yako ni vita kwa mwenzako. Hata hapo umekaa naye tu. Hata hapo umekaa naye mwingine. Muulize vipi, wewe si adui yako? Muulize rafiki yako, wewe si